Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Nakutana tena mimi na wewe kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ndo kwanza leo unaungana na sisi, basi nikwambie tu uko sehemu salama zaidi. Usisahau kubonyeza button ya subscribe na itakuja hapo. Bonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV. Bwana, kupitia ukurasa wa Simba Sport Clubs official kabisa wameposti picha ya Aishi Manula akimuonesha akiwa langoni akidaka mipira kwenye dabi ya Kariakoo siku ya jana, na kisha ukaandika baada ya kuwa nje ya uwanja kwa siku 212 Manula amerudi langoni kwenye nchi nguvu moja. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa huu na point nyingi, comment nyingi zikiwa zikinyume kabisa na kuonesha kuwa watu hawajapendezwa. Lakini moja ya watu ambao wamecomment hapa ni Barbara Gonzalez aliyewahi kuwa CEO wa Simba Sport Club. Anasema admini, content ya jana zimetosha nao, let us move on, tugange yajayo. Yes, amejaribu kuwatia moyo na hii comment imeweza kupata like nyingi sana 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 sana, lakini pia watu wameweza kureplay na vitu kama hivyo. Kwa mfano nataka nisome replay. Huyu anaitwa Dalali Goba amesema well said boss. Huyu amesema Kemo Beto amesema panauma jamani, da afadhali CEO wetu amesema, anasema tulia basi, acha ujuaji. Huyu anasema bado hujasema Mama J. Anasema mpaka useme, anasema kabisa kabisa, yani zinazidi kutumiza tu. Yes, mtu mwingine ambaye amecomment anaitwa Kerem Story anasema yani Manula ana bahati tena na Simba, kubali tu kumwachia Al Salim. Anasema Ag Simba, huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, yeye amecomment akasema kweli ilipaswa ije hii posti, hamthamini hata maumivu yetu, badala ya faraja na kuganga jayo, tuna game tarehe 9 mnaturudisha kwenye maumivu. Huyu anasema he, mzee simkaushe, mbona kama mnachukulia poa sana kufungwa jana hivi, tuko na maumivu kweli au? Yes, watu wamemind, anasema usenge mtupu, kwa hiyo ulivyorudi amerudi na mizuka ya tano, si ndio? Okay, huyo matusi mengi anasema posti mnavyoweza, ila tunaomba sana posti ya mwisho mposti Pacome na Maxi kama kweli mnatuheshimu Yanga. Anasema admini inatosha. Anasema da, au admini unataka tukutapikie nyongo? Anasema tunamkumbuka sana Hans Poppe. Huyu anasema Yanga tawi lao ni Simba, tunajua hata sisi tumeona ujio wake kwa kishindo balaa, katutia aibu ya kufunga mwaka. Posti hazina muhimu. Anasema karudi kufanya nini? Anasema Bwana Rabi, hebu achana stori za jana, tugange yajayo mzee. Mchezaji hajacheza miezi 6, game fitness lazima iwe chini. Leo kwenye dabi mmemwanzisha. Kwanza lazima hata yeye mchezaji awe na hofu kubwa. Hii mistake tukubali. Nyie makolo tunataka hata leo kunguni nyie, sema tano nyingi. Okay, hizo ni comments za wadau wanasema admini acha. Okay, natukana wanasema sasa hivi tunatakiwa kuzungumzia mechi ya Namungo. Nashangaa huyu admini analeta mambo ya jana pumbavu sana. Okay, alafu nyie okay. Se, comment nyingi ni comment ambazo zina attack na zinapinga kile ambacho admini wa group ama account ya Simba Sport Club anakifanya. Huyo anasema kama hamna content mpya ni bora mkanyamaza kuliko kuendelea kututia hasira. Wote tunajua kama amerudi sasa, mnamkumbusha nani? Then what? Anasema Manula amewaponza kula chuma tano. Anasema kwani ukitulia mpaka game ya Namungo utapungukiwa nini admini? Acha kututonesha vidonda vya jana. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club kuonesha kutofurahishwa na kile ambacho admin wa group ama wa account ya Instagram wanakifanya. Bwana, endelea kubaki na sisi na sisi tuendelee kukuletea habari mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tunazipata kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Oh yes.